Habari za wakati huu. Nimefurahi kwanza nimefika Tabora salama usalimini, kuja kuifuatilia Young Africans kwenye mchezo dhidi ya Tabora ambao unapigwa hapa mjini Tabora, Ali Hassan Mwinyi. Lakini nimemsikia dada yangu msemaji wa Tabora United akimtaka msemaji wa wananchi Young Africans Ali Shabani Kamwe aombe radhi kwa kauli ambayo alikuwa amezungumza hapo jana wakati anazindua moja kati ya matawi yaliyoko hapa mjini Tabora. Mimi nimueleze dadangu, moja kati ya watu wa hovyo ambao wanazungumza katika maafisa habari wa mpira wa miguu ni wewe dadangu. Unazungumza, huzungumzi mpira, unazungumza mambo ya chuki binafsi. Hautaki kuzungumza mpira hata mara moja. Wakati wote ambao wewe unafanya pressing zako zinazohusisha soka, ukimtaja Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Yanga, sijui amekufanya nini, sijui amekutendea nini, lakini kitu ambacho unakiwaza mara zote, unawaza kumtolea maneno ya kashfa na jeuri na jeuri na jeuri wakati zote. Sasa labda ulikuwa hujui nini maana ya Young Africans. Young Africans ni vijana wa Afrika na vijana hao ni sisi unaotuona ambao tunaishabikia hii timu, unaotuona ambao tunaimiliki hii timu. Sisi ni wanachama wa Yanga. Dada, kaa mbali kidogo na Yanga Afrika, yani kaa mbali, jitenge nayo. Yani kuwa makini sana na watu ambao wanaisimamia Young Africans na wewe kuwashambulia. Mara zote press zako ambazo unazifanya unazifanya kumwataki Ali Shabani Kamwe. Sijawahi kukusikia hata mara moja ukiwa unamzungumza vibaya Ahmed Ally, na anapiga mishono kwenu na anawasema vibaya, lakini linapofika swala la Ali Shaban Kamwe kuzungumza football, wewe huwa unatia maneno. Tuliona mkuu wa mkoa wa Mwanza wakati Simba wanacheza na Pamba Jiji, alichokifanya mkuu wa mkoa wa Mwanza dhidi ya klabu ya Simba, hakutokea mtu yoyote ambaye baada ya yale ambayo aliyazungumza Ahmed Ally kumtaka Ahmed Ally aombe radhi, kumtaka Ahmed Ally azungumze chochote kwa wataka radhi watu wa mkoa wa Mwanza, lakini Ahmed Ally alizungumza na alikuwa anayakataa yale ambayo mkuu wa mkoa wa Mwanza aliyafanya dhidi ya klabu ya Simba. Leo hii wewe mkuu wa mkoa wako ameyafanya haya kwa Yanga, Ally Kamwe anaongea, wewe unatoka. Sasa nikwambie Ahmed Ally, msemaji wetu Ally Kamwe, kwanza usijitokeze ukazungumza chochote, wacha tumshenyente dakika 90 alafu tumuone ndani ya masaa 24 atakumfanya nini afisa habari yetu. Sisi wana Yanga tumekuja kuipata Yanga hapa Tabora, tunataka tuone hayo masaa yako 24 ambayo wewe una mamlaka nayo, sijui umepewa na nani na hayo mamlaka ya kumtaka afisa habari wetu azungumze. Tunakupa sisi wewe hayo masaa 24 baada ya Ally Kamwe kutokufanya chochote, wewe tukuone utafanya nini.